Eneo la bahari la Ghuba ya Chwaka ni ukanda uliobarikiwa sana kwa kusheheni utajiri wa bayoanuai ikiwemo maeneo ya nyasi bahari, mito ya baharini, miamba migumu na laini ya matumbawe, mafungu pamoja na misitu ya mikoko. Mfumo wa kiikolojia wa eneo hili umewezesha uwepo wa mazalia na makazi ya samaki na viumbe aina mbalimbali vya baharini ambao unaruhusu samaki na viumbe wa aina tofauti kuzaliwa, kukuzwa na hata kuishi. Asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo haya wanategemea shughuli za uvuvi mdogo mdogo ambazo ndizo zinawapa kipato chao cha kujikimu kila uchwao.
Wakati huo nilipoanzia kwenye miaka 80, bahari kwanza ilikuwa na samaki wengi na umbile la bahari pia lilikuwa zuri, lina majani, hata zile coral zake zote zilikuwa nzima, sio mbovu kama hivi sasa. Lakini wakati vile vile maeneo hivi sasa yote yako katika aina ya mchanga mchanga. Wakati huu kwa ukweli samaki sasa hakuna, kupitia kwa kujenga dhana sisi kwamba tunajua majani, kuondoka kwa majani na samaki pia wameondoka wale. Kwa hiyo wadau wakuu wavuvi, unajua si watu ambao wenye elimu, elimu yao ni uvuvi, sio ya kuhifadhi mazingira. Hiyo ilikuwa liko nje ya uwezo wao. Lakini pamoja na kuwa walikuwa wanaambiwa kwamba wahifadhi mazingira, hawajui mazingira wahifadhi yepi. Sasa niseme kwa ufupi tu, bahari yetu hivi sasa hali hairidhishi.
Pamoja na wingi, uwepo na uzuri wa bayoanuai na uoto wa asili ya bahari, kumekuwapo na uharibifu mkubwa wa mazingira na mazalia ya samaki na viumbe bahari katika eneo hili la uvuvi. Matumizi ya njia na zana zisizo rafiki na mazingira ya bahari kama vile nyavu za kukokota kwa kiasi kikubwa zimesababisha uharibifu huo, ambapo sasa Ghuba ya Chwaka badala ya kuwa kimbilio la samaki na viumbe bahari inaelekea kupoteza uasilia wake uliokuwapo na kupunguza uzalishaji na kusababisha baadhi ya samaki na viumbe bahari kukimbia na wengine kutoweka kabisa.
Tumefungia muda mchache, lakini inaridhisha. Hatujenda vua, lakini inaridhisha kwa sababu tuna sehemu nyingine tumeweka huru, tuna sehemu nyingine tumefungia. Sasa hiyo tulofungia tija imeonekana kwa sababu sasa samaki washaanza kuwamo, pweza washapatikana wale wanaohitajika kuanzia kilo 1 na kuendelea. Wazo la ufungaji lilitokea baada ya kupata elimu, tukasomeshwa kutokana na ule ufungaji wa pweza, halafu na wenzetu tumekwenda tumeipata elimu, tukawatembelea wenzetu wakatuambia pweza wanatija na wanakuwa. Kwa hiyo na sie tukaingia hamu ya kufunga.
Tumeanzisha eneo la hifadhi Uroa, lakini mafanikio ni mazuri kwa sababu ambao wanakwenda kufanya doria walikwenda mpaka chini wakapiga mpaka na picha. Kusema kweli, nilipooneshwa picha za kule pwani ni picha nzuri sana. Kuna samaki kila aina.
Jitihada za makusudi zinahitajika ili kuinusuru hali hii, ambapo idara ya uvuvi na mazao ya baharini kwa kushirikiana na shirika la MCCC Mwambao kwa pamoja wamekuwa wakifanya kazi ya kujengea uwezo kamati za uvuvi zilizopo katika ghuba hii kuweza kusimamia na kuonyesha njia juu ya matumizi endelevu ya rasilimali za pwani na baharini.
Ni wazi kwamba jamii kadri kila kukicha siku zinavyokwenda wana uoni mkubwa wa uhifadhi wa rasilimali bahari. Ukiangalia juzi tulikuwa tuna mavuno ya eneo letu la Marumbi, samaki waliopatikana takribani tani 1.5. Ni wazi kwamba kwa siku moja kupata tani 1.5 ni swala kubwa sana. Nawashukuru wadau wetu ambao wapo katika mashirikiano mazuri ya kuendesha hizi rasilimali bahari kuwa endelevu. Kwa hiyo pia niwashukuru wadau wetu wakubwa Mwambao ama MCC kuweza kutusapoti katika mashirikiano haya Kuenda kuona kwamba rasilimali bahari zetu hizi zinakuwa endelevu.
Kuna uhifadhi wa aina mbili unaoweza kuanzishwa kwa ufanisi katika maeneo mbalimbali ya ghuba ya Chwaka. Uhifadhi wa muda mfupi kwa ajili ya pweza ambao hufanyika katika kipindi cha miezi 3, na uhifadhi wa mazalia ya samaki na viumbe bahari ambao unategemea aina ya viumbe tunaowalenga, lakini mara nyingi unafanyika kuzuia maeneo kwa muda mrefu, kuanzia miaka 10 au zaidi ya hapo.
Tunafanya kazi maeneo mengi hapa Zanzibar, lakini moja kati ya maeneo tunafanyia kazi ni Chwaka Bay ama ghuba ya Chwaka maarufu kwa hapa sisi tunaita. Ya sana limewawezesha wavuvi kupata mazao ya kutosha yanayotokana na rasilimali za bahari, kwamba maeneo yaliyohifadhiwa tayari yale maeneo yamehuika, kwa maana kwamba ule uoto wa asili kama nyasi, miamba imehuika na viumbe bahari wameanza kurudi. Kwa hiyo ni kusema kwamba jamii kwa kiasi fulani zimeitika vizuri, na bado kuna mambo mengine najua yanahitajika kufanyika kama kuendelea na hizo masuala ya elimu na uhamasishaji wa jamii, lakini pia bado mashirikiano baina ya pande zote, kuanzia jamii yenyewe, kamati zinazosimamia, sisi wadau kutoka sekta binafsi na serikali, bado tunahitajika kuunganisha nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaelewa ile dhana tunayoelekea nayo ya kutekeleza uchumi wa buluu, lakini huku tunahifadhi mazingira ya bahari kwa maslahi ya kizazi tulichonacho sasa, lakini na kizazi cha baadaye.